Mstaafu wa soka na pia kocha wa timu wa kiwango cha CAF D Ronald Okoth amejitosa kwenye jukumu la kukuza vipaji vya wanasoka wanaoibuka mtaani Westlands sambamba na Eastlands chini ya akademia yake ya RO Sports, huku akiwa na nia ya kuwasaidia kuafiki ndoto zao. Mwanaspoti wetu Brian Mose alimtafuta mtaani Westlands na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ronald Okoth ni mchezaji mstaafu wa soka la Kenya na kocha wa kiwango cha CAF D. Kwa sasa anakuza talanta za soka kwa watoto mtaani Westlands sambamba na Eastlands jijini Nairobi chini ya akademia yake ya soka.
Tulipoanza tulianza na branch yetu, center yetu ya Eastlands, huko ambao tunafanya kama CSR, tunasaidia kwa sababu kuna mtoto analipa, tunapeleka shule, bado pia mambo za chakula tunasaidia familia,
Okoth wakati wa miaka yake alizichezea timu kadhaa humu nchini kama vile mabingwa mara 20 wa kombe la ligi kuu Kenya Gor Mahia, Sofapaka, Mathare United, KCB, Western Stima miongoni mwa timu zingine. Baadhi ya tuzo alizoshinda Okoth ni kama vile kombe la ligi kuu Kenya akiwa anaitumikia Gor Mahia msimu wa mwaka 2013, kombe la Madaraka akiwa na Sofapaka almaarufu kama Batoto ba Mungu mwaka wa 2019. Ombi lake Okoth kwa shirikisho la mpira wa miguu nchini FKF ni kwamba analiomba likuze talanta kutoka mashinani ili kusaidia taifa kuwa na wanasoka wengi.
kuwezesha makademi mingi za hapa chini grassroots pia ziweze kupata funding virahisi. Nadhani kitu itafanyika, lakini naweza sema pia tumetoka mbali, mahali tumefika saa hizi shirikisho imesaidia sana, na tunaomba maybe Mungu, maybe mwaka ujao vitu zitakuwa poa zaidi.
Cha Ronald Okoth ambaye ni mmiliki wa akademia hii ambayo iko katika maeneo ya Westlands hapa jijini Nairobi ni mwingi wa imani kwamba wachezaji watatoka hapa na kuiwakilisha timu ya taifa wakati mmoja. Nikiripotia runinga ya Look Up kutoka hapa Westlands, niite Brian Mose.
Huyo ni mwanamichezo wetu Brian Mose akidunda viwanjani. Tuendelee mbele ambapo makala ya pili.